Naomba uniambie huo ujauzito ni wa nani, kwa sababu mimi na wewe tuna muda mrefu hatujashiriki tendo. Sasa kabla sijakufanya kitu kibaya, we mwanamke, niambie hicho kiumbe kilichomo tumboni mwako ni kiumbe cha nani?
Mume wangu, hata mimi sielewi, sijui ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sielewi mume wangu.
Uelewi nini wewe? Unaniletea umalaya ndani ya nyumba yangu. Ili nyie wanawake mpoje?
Mume wangu, nadhani maombi ya mchungaji yamefanya kazi, na hii ni fursa kwetu, kwa sababu kilikuwa ni kilio chetu kila siku kupata mtoto.
Fursa, fursa. Sasa iko hivi, kama hutoniambia huo ujauzito ni wa nani, humu ndani unatoka pona pona yako mpaka uniambie huo ujauzito ni wa nani, ndipo unaweza ukabaki humu ndani, kwa sababu mimi siwezi nikalea mimba ya mtu mwingine, hiyo haiwezekani. Sasa naomba unisikilize, nakupa muda wa siku hii moja. Kama hutoniambia muhusika wa hiyo mimba ni nani, utabeba nguo zako, utatoka humu ndani. Usitake kunifanya mpumbavu mimi, yaani ukafanya umalaya huko uje uniletee mimba humu ndani, alafu usingizie sijui maombi sijui upako. O mwanamke wewe, jiangalie, unijui, takufanya kitu kibaya wewe.
Ah, tena afadhali tumekutana kabisa. Nilikuwa nakuja huko kwako. Habari lakini?
Salama.
Nyumbani wazima?
Hatujambo.
Ndiyo. Sasa mama, najua juzi umeuza nyumba yako. Sasa kuna nyumba ya jamaa mmoja hivi, ni yule Msukuma yule wa kule chini bondeni kabisa. Nyumba ni nzuri kweli, nyumba imekaa vizuri, nyumba imetulia. Nimeona ile nyumba kwa sababu hela nadhani bado unayo. Kwa nini mama, ile hela ulionayo umege kidogo, halafu kanunue ile nyumba, halafu hela nyingine nayo baki ubaki nayo kama matumizi, maana ile nyumba naiuza kwa bei ya hasara. Halafu isitoshe yeye mwenyewe amekamatiliwa, anadaiwa. Umeona?
We baba wewe, mimi na wewe tulishamalizana na posho yako nilishakupa. Sasa ya nini tunafatana fatana eh?
Ah, ni kweli eh, lakini mama, tambua hiki ninachokwambia. Kwanza kabisa mimi nataka maendeleo yako, nataka ufanikiwe, umeelewa? Yaani huu mtaa mzima kama unavyojua mimi ni dalali mwaminifu, na nilivyoona hiyo nyumba nikabidi sasa nikuletee taarifa, kwa sababu najua kabisa hela unayo. Sasa mama yangu, nimeenda kuonekana kama labda na shida na hela zako. Sina shida na hela zako, nahitaji tu wewe ufanikiwe zaidi.
Naomba uniache, shida zangu zenyewe sijazimaliza, halafu nakuja uniletea habari zingine, halafu utambue ya kwamba ile nyumba niliyoiuza sikuiuzia raha, niliuzia shida. Kama ningelikuwa nataka nyumba ambayo unaongelea wewe, hata ile nisingeiuza sasa. Halafu unaona unanipotezea muda tu hapa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini mama, mimi kusema ukweli nilikuwa naboresha tu huduma zangu za udalali. Umeona, kwa sababu nimeona hili dili lisikupite, kwa sababu juzi tumefanya wote biashara, nikajua kabisa bado una hela, lakini ili usije ukajifikiria labda ukaniwaza vibaya. Ah ah, sitaki kuchafua jina langu mama. Jina langu la udalali nimelitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo usije ukaanza kuwaza labda huyu ni dalali ambaye ana nani. Ah ah, siko hivyo, nina madili mengine mengi mengi tu. Anyway, pote ya pote, ili dili kama limeisha au limekatalika sio mbaya, ngoja nikatafute wengine, najua wanayohitaji ni wengi. Lakini mama ni shida gani hizo zinazokusumbua? Unaonaje ukaniambia hizo shida ili nikazipige na nili udalali huko wazinunue?
Hebu kwenda zako huko. Ah! Yaani hadi shida zangu mimi nataka nikwambie eti shida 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 ukazidalalie. Ah, na mtu mwingine sijui ametumwa kwenda huko. Shenzi kabisa.
Sitia, mbona leo hujaja shule?
Ah, wewe acha tu. Kilichonikuta nimechapwa stiki hapa, matako yame hii. Hata sijui nikuelezeje ndugu yangu. Yaani hapa nilipo matako yametepeta tepe tepe kwa stiki. Nilikuwa na suruali nimeivaa, ile suruali ya blue bali, si mnaijua? Nimeenda kuibadilisha, ina mistari, yani imejaa alama za fimbo. Acha tu ndugu zangu. Ah.
Wewe acha uongo, umechapwa na nani wakati shule hujaja?
Nimechapwa na mama yangu.
Umemkosea nini mpaka apate hasira kukusulubisha hivyo?
Aliniagiza kwa mangi. Njiani nikakutana na Pasta Soti. Akaniambia niweze kutoa sadaka ili aweze kuniombea katika masomo yangu ili nifanye vizuri.
Kwa hiyo hela ya kuemea umeitoa sadaka. Ama kweli wewe ni mjinga.
Pole, lakini ujifunze. Yaani uko lazi mlale njaa, lakini wewe utoe sadaka. Na hapo mama yako ana huruma. Angekuwa baba yangu mimi angekuua.
Sawa, nyie nichekeni tu. Ila siku maombi yakianza kufanya kazi, msije mkanionea wivu.
Tukuonee wivu kwa lipi sasa? Mjinga tabaki kuwa mjinga siku zote.
Dezi, tuondoke asije akatuambukiza ujinga wake.
Oh, nimepata mchongo. Ila kabla sijaenda nimeona nikushirikishe hichi kitu kwanza. Unajua sisi ni wapumbavu. Yaani tunakaa hapa tukisubiri tumtoe uhai mdingi ili tuweze kumiliki mali zake. Wakati nguvu hizo hizo tunaweza tukazitumia kupambana kuweza kupata vya kwetu tena vilivyo vya halali.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo mwanangu unanikataa? Jitihada zote tulizotumia dakika ya mwisho umekuja kuchana mkeka mwanangu.
Sio hivyo. Unajua mimi sina roho ya kishetani kama yako. Na nimekaa nikafikiria huu ni muda sahihi wa sisi kuachana na haya mawazo na kufocus na vitu vingine.
Unajua sikuelewi. Hivi tunavyoongea sasa hivi wale majambazi nishaongea nao na advice nishawapatia. Kilichobaki tu ni kutekeleza kazi. Na wewe ndio hivyo umeshajiondoa. Haya tunafanyaje?
Ndela, kama nilivyokuambia, mimi sitaki kabisa kujihusisha kwenye hili jambo. Kama unafanya, kafanya wewe. Sitaki kabisa na wewe usinihusishe mimi na haya mambo. Alafu kwa nini wewe babangu kisamali? Ah ah. Haiwezekani. Hapana bana.
Unaona sasa madhara ya kufanya mchongo na mtoto mdogo? Munaanza vizuri. Mwisho wake sasa ndio kama huu.
Kwa hiyo mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Mtoto mdogo. Sawa. Wacha niwe mtoto mdogo kwa ajili ya kumtetea baba yangu. Au unafanya yote haya kwa vile sio baba yako mzazi? Eh?
King Dia, umeanza. Nani kakwambia hivyo?
Naona wewe unijui. Dawa yako ni kukuacha hapa mwenyewe.
Pole, usiku nasimulia siri kilikoficha.
Sasa tufungua nini ndani hapa?
Hapo anakuja.
Hapo. Ah. Unaendeleaje?
Ah, fresh.
Ah, nimebarikiwa kupata hiki.
Hapo sasa nimeamini unamtaka kweli master mipango wako aendelee kuishi.
Kwa sababu tofauti na hapa.
Ah, humu ndani ningekula nzige humu. Fresh sasa unaweza ukajikataa.
Sote. Hata karibu ndani hamna.
Karibu ya nini babu? Wewe unataka uingie ndani kwangu kagundue nini? Hebu ondoka bana. Wewe ushafikisha mzigo wako, nashukuru kwa kuniletea. Pita hivi.
Anavajo anaitwa baba, maneno matamu mioyo inalala.
Anagusa machozi kwa kicheko, anajaza vikapu.
Naombeni msikilize kwa makini sana. Hebu naomba msitishe mpango wa kumua mzee mara moja, kwa sababu kuna shida hapa katikati.
Bosi, unaongea nini? Mbona tukuelewi? Mpango ulioleta mwenyewe, alafu wewe huyo huyo ndio unausitisha. Hatukuelewi.
Itabidi mnielewe, kwa sababu King amejitoa kwenye hii issue. Kwa hiyo nahofia mzee kikimkuta kitu haiwezi kuwa siri tena.
Sasa kama amejitoa, unaonaje tukimwona yeye tukawajumlisha wote ili maokoto yetu yaweze kuwa pale pale?
Hivyo unaongea nini? Hivyo nadhani ni rahisi kufanya hivyo? Cha kufanya tulieni. Kama ni pesa yenu mimi nitawalipa. Simu zenu tu zikae hewani. Nikipata namna nyingine ya kufanya nitawajulisha.
Hapo sawa. Wewe ndio umeshindwa kazi. Hizi kazi hazijashindwa. Kwa kulipwa ni halali yetu.
Basi poa, tutawasiliana.
Okay.